Kutoka eneo la Meru sasa wanataka visa vya uchomaji wa magari ya usafirishaji wa miraa kukoma mara moja, haswa gari linapopata ajali. Katika kisa cha hivi punde, wabunge wanataka aliyelichoma gari hilo akamatwe, ashtakiwe na alipie gharama na hasara iliyopatikana. Mwandishi wetu wa habari Willy Dennis Njiru na mengi zaidi.
Wabunge hao waliozungumza na wanahabari mjini Naivasha wamekashifu hulka ya uteketezwaji wa magari yanayosafirisha miraa haswa eneo la Kirinyaga.
Kuwa na hizi mashini hakuna mahali ambapo waungepata ajali, na hizi ajali zinatokea mahali popote pale, na ni vizuri wakati kitu kama hiki kimetendeka tufuate sheria vile ambavyo inasema.
Uliona juzi askari mwenyewe amekatwa mikono katika hii barabara ya Mai Mahiu kuenda Narok. Kwa hivyo tukiendelea hivyo hatutakuwa na nchi inaitwa Kenya.
Wabunge hao wakielezea hamna misingi yoyote ya kutekeleza uovu huo, kwani sheria za barabara ni wazi, wakidai wengi wa wanabodaboda wanaojipata katika ajali hawana leseni.
Kwa sababu hakuwa hata na driving license, alisababisha ajali. Alikuwa na overtake matatu, akasababisha ajali kuungana na gari ya miraa. Gari ya miraa ikaanguka, ikasima, akagongwa mtu wa pikipiki akafa. Gari ya miraa ikapata ajali kulingana na ile majeraha ilipata, haikuweza kuendelea na safari. Pale pale jamaa wakatokea kwa wingi, wakavamia ile gari, wakaipindua, wakaiangusha na wakaipiga kiberiti na wakachoma mzigo na gari.
Kufuatia kukithiri kwa ajali eneo hilo na uchomaji wa magari hayo, viongozi hao wanamtaka aliyekamatwa na kamera akilitia moto gari kwa kisa cha majuzi zaidi akamatwe.
Hiyo ilikuwa impunity of the highest order. Pale ajali ilitokea ilikuwa ni pahali tambarare, area ya Kianjuri kati ya Mwea constituency na Kirinyaga.
Tusikie ya kwamba yule kijana ambaye ameonekana akichoma hiyo gari amekamatwa, na hili limfikie Inspector General.
Waipindue gari ambayo ilisimama kwa hiari, ndiposa kama ni ajali waweza hata kushughulikia yule mtu ambaye aligongwa, ama iangalie sheria za trafiki ili wajue ni nani alikuwa kwa mwenye makosa. Lakini badala ya kufanya hayo, waliingia wakapindua gari, wakamwagia mafuta na wakapigia kiberiti.
Tamaduni ya magari ya usafirishaji wa miraa kutoka eneo la Meru hadi jijini Nairobi ni mtindo wa miongo mitano, ambapo madereva wake na watumiaji wengine wakifariki na kulemaa kutokana na kasi inayoshuhudiwa eneo hilo.
Meru mpaka Maua tuwe na dual carriage. Unajua hii accident pia zitafunguka.
Willy Dennis Njiru, TV47.
Naam, asante sana Willy Dennis Njiru. Tunachukua mapumziko.